Mwana Has_Billion, kama ingalikuwa ni vita, basi hii vita Zuchu tungalisema awagaragaza Rayvanny, amgaragaza Ibraah, amgaragaza Harmonize na kuibuka na ushindi wa kukaa nafasi ya kwanza on trending kwenye mitandao hii hapa. Nafasi ya kwanza on trending YouTube Tanzania, nafasi ya kwanza on trending YouTube nchini Kenya, nafasi ya kwanza Apple Music nchini Tanzania, nafasi ya kwanza Boomplay nchini Tanzania, nafasi kubwa ya kwanza kwenye platform ya Shazam nchini Tanzania, nafasi kubwa zingine za platform zingine, bila kupoteza muda kwa kuzitaja hizo platform. Zuchu amegeuka na kuwa kabali yao wanamuziki wote ambao wameachia ngoma siku hizi chache ambazo zimepita, wakati akiachia 442 na wakati akifanya hii double release, ambapo Zuchu ameachia ngoma mbili, ngoma ya kwanza ikiwa tayari ilikuwa imeshawahi kuvuja na ilikuwa inaenda kwa jina la Jaro, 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 lakini ngoma nyingine ikienda kwa jina la Fire ya Fire, moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kuwika zaidi kwenye hii 442 double release ambayo Zuchu ameifanya recent. By the way, Fire kama jina lilivyo Fire ni noma. Yaani wimbo huu umefanikiwa kuweza kukaa nafasi ya kwanza na hizo trending zote ambazo nazizungumzia, huu wimbo ndio ambao umeweza kubeba vyote ambavyo nilikuwa navizungumza. Fire number 1 on YouTube kwa Tanzania, Fire number 2 on YouTube kwa nchi zingine, lakini bado Fire number 1 on YouTube kwa nchini Kenya, lakini pia Fire number 1 on Apple Music, Fire number 1 on Boomplay, Fire number 1 on other social medias like Shazam in TZ na platform zingine kubwa ambazo huenda nawe pia unazifahamu. Ibraah ni moja kati ya wanamuziki ambao waliachia album the same day mara baada ya Zuchu kutangaza kwamba anafanya 442 ya kuachia ngoma mbili, naye pia Harmonize akadokeza ujio wa albamu hiyo. And now ngoma imeshatoka, ngoma zimetoka ndani na ngoma pia za Zuchu zikaachiwa. Ni vita mtafutano, taflan, yani watu ni noma. Wazungu wanasema vimeumana. Wakati Zuchu anatamba na Jaro pamoja na Fire, Ibraah anatamba na ngoma 17. Ni hatari na nusu. Moja ya vitu ambavyo vimefanya Zuchu kuchomoka kwa spidi kubwa nadhani ni promotion, lakini ngoma zimeshika nafasi ya kwanza na kumfanya Ibraah asisikike tena na album kama ambavyo tulikuwa tunadhania. Lakini kwa wale ambao tumepata nafasi ya kuweza kuisikiliza album, the album is lit. Album wazungu wanasema ni noma sana, nyimbo nyingi ni kali sana. Najua hata wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kusikiliza hiyo album una kitu cha kutuambia hapa. Hebu niambie kwa njia ya comment.
Najua very soon tutakuwa 1 million. Na pia nina page nyingine ya DJ Kari, japo DJ watu wengi wananiambia, "Oh, tumekumisi, mbona DJ upigi tena?" Lakini mambo ni mengi, muda mchache.
Kari una mengi na unapiga DJ huko.
Yeah.
Ndugu yangu. Huko tuachane napo.
Kwa hiyo nimeshajikita sehemu nyingi, nimeshatengeneza msingi mwingine. Hii page nyingine iko vizuri, inaenda vizuri. Ile nyingine wakati naishughulikia, hata ile ikikwama, najua application huko kwingine kutakuwa sehemu kubwa, nitaweza nikaitambulisha huko.
Bwana, nadhani Mwanazbia umeelewa vizuri. Umetutajia application. Halafu tunajua Tanzania kuna application nyingi, Wema na application. Juzi tumeona pia Mange Kimambi ana application. Unakuja na application unafanya umbea na Mange anafanya umbea. Umelitazama vizuri?
Nimelitazama vizuri, changamoto ni kubwa, lakini application yangu itakuwa katika mfumo, yani vile vya Instagram vitahamia kwenye application.
Okay.
Ukiangalia nilikuwa nafanya simtukani mtu, nilikuwa nafanya yani sifanyi fujo zaidi ya kama kupromote. Kwa hiyo Mange Kimambi anafanya habari, chochote anachofanya yeye yuko huru huko aliko. Mimi hapa siwezi kusema Fulani kachafua hali ya hewa, mheshimiwa huyu kachafua hali ya hewa.
Kutokana na mazingira.
Yani inakuwa sio kitu kizuri.
Hujawahi kuandikwa? Hujawahi kuandikwa Karima Story achafua hali ya hewa, tazama mwanaume huyu?
Yaani wakimwandika Mange Kimambi, yani asihangaike kuuziwa, atoe dola 100 yake. Aje mimi mwenyewe tu nimthibitishe habari ya kweli au ya uongo. Nimwambie ukweli huu hapa, uongo huu hapa. Ili aende akaandike habari iwe na ukweli mzuri, kwa sababu habari zake zimekuwa nyingi zinaonekana ni kanjanja, yani za uongo uongo.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu pia nakumbuka Mange ni miongoni mwa warembo ambao pia wanakubalika kwa kuwa na ushawishi mkubwa. Story zina ukanjanja ndani yake. Kauli ya Karima Story, unahisi kuna nini hapo? Ni kwa nini pia?
Kwa sababu yeye anafanya kazi, hana hiyo professional. Nikifanya mimi na hiyo professional kabisa. Najua misingi. Mange akiletewa chochote yeye anajua hichi ni cha kupandisha. Hajui kama kitamuumiza mtu kiasi gani, hajui kwamba kina ukweli kiasi gani. Yeye mradi application yake imepata habari imeenda. Kwa hiyo kama anavyoendelea akipata watu waajiriwa ambao kidogo knowledge iko vizuri. Yaani wewe ukatazi kuandika habari sijui ya mtu kafumaniwa guest kaweka picha. Lakini sasa unaandika hiyo habari katika
Mtazamo gani?
yani wakati wewe unatuambia fulani kafumaniwa, haya uthibitisho uko wapi? Una picha, kumbe umetuandikia maneno tu.
Hata picha pia huwa zina limitation upost.
Kupost na picha zina limitation. Yaani kama mtu kafumaniwa ni lazima pia uka confirm pande zote mbili. Yo mwenye guest sijui amesema hivi au alikuja wakafanya nini nani. Hiyo ndo inakuwa ndo story ambayo kidogo inakuweka sehemu nzuri. Lakini sasa wewe umepewa tu story na Mange umewatangazia Watanzania hela. Unategemea nini tena hapo?
Lazima wajimwage.
Wewe ni wao wanajitungia chochote na bongo kwa kutunga. Unaweza ukasema kweli.
Watu wanagombana kibiashara. Ulishagombana na Mange?
Hapana, mimi Mange namchukulia kama dada yangu, namchukulia kama mtu ambaye anani-inspire, ananipa power. Yaani Mange akasema sasa hivi bwana mimi sitakagi mama vitu, naona kabisa sasa kama huyu dada ambaye alikuwa unaonekana kabisa ana fight, ana power, anatupa nguvu, afu amesema hataki, inaonekana kabisa hii mimi mwenyewe naenda kushindwa huko mbele. Kwa hiyo mimi namchukulia kama ananimotivate, naendelea kumfuatilia, nafuatilia page yake kila siku, nasoma hivyo.
Nikiwa namalizia, of course, tukiwa tunamalizia by the way, kwa sababu ni sehemu yako pia. Watu wengi wakikutazama, mimi mwenyewe ninavyokutazama ni tofauti na kama tulivyosema mwanzoni nilivyokuwa na imagine. Tupe range. Umevuka miaka 30 ama uko chini ya 30?
Niko chini ya 30.
Hauko hapo.
20, mimi nakutajia tu 27. Mimi sifichagi umri wangu.
Noma sana. Naomba nimalize na Zari na yule kijana. Nimekuuliza age kwa sababu nitamani sana nifahamu uta react vipi kwa kijana ambaye Zari ameonekana naye kidimbwi na umri wake na kile ambacho kimejitokeza. Zari yuko TZ. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Najua ulipokea hii taarifa kabla yeye hajaja hata kuja. Ulijua atafanya nini na nini? Hili ambalo limejitokeza ulitegemea pia litajitokeza?
Sikutarajia kwa sababu nimezoea Zari akija kama kwenye uambasada huo, akifanya kazi anageuka anaondoka. Lakini nadhani kutokana na muda mrefu sana amekuwa kimya. Akaona sasa ni namna gani nitaacha Watanzania wanaongea, mimi niende zangu nyumbani.
Kwa hiyo ametengeneza tension ya kutengeneza.
Ametengeneza tension. Yaani ameplani kabisa kwamba mimi nitafanya hivi, alafu tukitanuka mimi nitaondoka.
Hivi nikisema ana akili pia nakuwa nakosea?
Ana akili.
Yaani anajua namna kuteka.
Hiyo ni kwa sababu tayari tu Watanzania wameweka matali, lazima tumfuatilie huyu mtu. Ila angeweza akafanya hivyo na wala tusiwe na habari naye. Inajua kama mimi nisinge post ile clip, Karima Story TV singe post, basi kingekuwa kimeondoka hivyo hivyo, hakuna jambo.
Of course watu wengi nadhani wameanzia pale kwa sababu nimeona clip nyingi zimeandikwa Karima Story.
Yeah. Kwa hiyo sisi ndo tumeleta habari, tumepublish.
Mlinyapia nyapia.
Tunajua kabisa dada yetu anapenda hichi kitu, anapenda kutrend, ngoja tumpeleke mjini.
Na kaenda mjini.
Na kaenda mjini, lakini mimi ningemshauri tu kama Karima Story aangalie na hadhi ya watu wa kukaa nao. Wewe boss lady unatakiwa u have fun na watu kama akiwa South. Unaona watu wanakuaga wanamzunguka, unaona kabisa watanashati, ma gentlemen wamevaa vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.